Kasi Media. Wow.
Mimi ninayezungumza naitwa Aisha, ni katibu mwenezi Baraza la Wanawake Taifa. Kuelekea siku ya uhuru 9 Disemba, tuna mambo kadhaa BAWACHA tunataka kuzungumza yakilengwa katika haki na uhuru. Kwanza, tutakuwa na uhuru ya mikutano ya hadhara. Tunataka uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara kwa sababu Rais Magufuli alizuia mikutano ya hadhara akijua fika ni haki ya vyama vya siasa, akijua fika kwamba mikutano ndiyo inayojenga chama. Na sisi ndani ya chama cha Chadema, Baraza la Wanawake, tulidhani haki hii ya mikutano ya hadhara basi ndiyo itakuza ili baraza letu, kwa sababu kuna wanawake hawawezi kupatikana bila ya kufanya siasa. Sasa yeye alipozuia mikutano ya hadhara, ina maana alizuia hiyo haki ya wanawake kupatikana. Sasa basi, huyu rais tulionaye sasa, Mama Samia, alivyoingia alikuta hilo neno la kizuizi cha mikutano ya hadhara. Katika mazungumzo yake na vitume alizounda amesema ikifika Disemba ataruhusu mikutano ya hadhara. Tunamkumbusha sisi kama wanawake, yule ni mama, anatakiwa aruhusu mikutano ya hadhara, kwa sababu mikutano ya hadhara kama nilivyoeleza ndiyo chachu na chanzo cha chama chochote kile kukua. Kwa hiyo tunamuomba Mama Samia kwa kupitia kauli yake ya kusema ataruhusu hii mikutano ya hadhara ikifika Disemba, tunamuomba Disemba ndio hii tunavyoelekea 9 Disemba, basi aende akaruhusu hii mikutano ya hadhara ifanyike. Kitu cha pili tutakachozungumzia ni uhuru wa kujieleza. Tumeminywa sana wanawake kwenye uhuru wa kujieleza. Sasa hivi imekuwa ili ueleze au upate nafasi ya kujieleza basi uwe chawa. Yaani nazungumzia chawa mtu. Ukishakuwa chawa basi utakuwa na uhuru wa kujieleza, utakuwa na uhuru wa kusema chochote na wala hautopata buguza yoyote. Lakini tunamtaka Mama Samia ahakikishe basi sisi wanawake, kwa vile siasa tumeiona ni kazi, siasa tumeiona ni maisha katika maisha ya mwanadamu, basi aruhusu uhuru wa mwanamke kujieleza katika kitengo cha siasa. Jambo la tatu nitakalolielezea, uhuru wa kupata nafasi za uongozi. Tumekuwa kwenye hii nchi sasa hivi nafasi kupatikana kwa wanawake ni ngumu sana. Kuna mambo yani mpaka uyafanye au uyapitie ndo unajikuta unapata nafasi ya kazi au nafasi ya uongozi. Tunamwomba Mama Samia, yeye ni mwanamke, awatizame wanawake kwenye kitengo hichi cha uongozi. Tunapambana, tunaweza, tunamuona hata yeye anaweza. Kwa hiyo azidi kuwapigania wanawake wapate nafasi za uongozi. Jambo la tatu au la nne, tunataka haki ya katiba mpya. Huu mchakato ulikuwepo kwake Mama Samia, hautokuwa ni mgeni, kwa maana kwamba akifanya itakuwa ni dhambi. Hafanyi dhambi, ni ndani ya wajibu wake kama rais. Ulishaanza mchakato tokea kipindi cha Kikwete na ikaundwa tume ya Warioba, ikapita, ikachukua maoni, ikarudi kukakaa bunge la katiba, ikapitisha wanaojua wao walio yapitisha kwenye hilo bunge la katiba. Lakini sisi BAWACHA tunasema tunataka katiba mpya ya Warioba. Ndani ya katiba mpya ndo kutapatikana hivi vitu nilivyovianza huku juu kuvieleza: uhuru umoumo wa kujieleza, wa mikutano ya hadhara, ya uongozi, vyote vimo ndani ya hii katiba mpya. Kwa hiyo ninamsisitiza mama yangu, mwanamke mwenzangu, afanye wepesi wa kupata hii katiba mpya. Jambo la mwisho, naomba nizungumzie Tume Huru ya Uchaguzi.
Sisi BAWACHA tunamuomba yeye kama rais ndio mwenye mamlaka yote ya kuhakikisha tunapata tume huru ya uchaguzi. Tunapambana wanawake, tunajijenga kwenye siasa, tunapigana kwenye siasa kwa sababu tumeshaona kwamba ni maisha kama maisha mengine. Unapoingia kwenye siasa ukenda sasa ukagombea, sasa hapo ndo unakumbana na hii tume huru. Umejipanga mwanamke, umepambana na misukosuko, misumari mingi, mikuki umerushiwa wewe mwanamke, lakini mwisho wa siku kuna mtu watu amewaeka wakurugenzi hawa. Akishawekwa mkurugenzi, utawala uliopita Magufuli aliwapa maelekezo ya kwamba msichague mtu au mimi nimekuchagua, nimekupa hiyo nafasi, alafu leo hii unaenda kumchagua mtu ambaye sio wa kwangu, na kuombeni mwende mkachague, mkafate maelekezo nilowapa. Sasa namuomba Mama Samia aende akabadilishe huu utaratibu. Tunahitaji tume huru ya uchaguzi kwa mantiki ya wanawake wengi wanavyopambana, wanavyopigana kwenye siasa, basi wakaende wakishinda watangazwe. Uchaguzi uliopita 2020 Chadema tulibahatika wanawake tulisimamishwa nchi nzima 53, kama sikosei ni 53 nchi nzima. Sasa katika wanawake wale cha ajabu alitangazwa mwanamke mmoja. Sasa huyu sijui alimtangaza au walimgaia, yani siwezi kujua, lakini tunasema ametangazwa nchi nzima, akatangazwa mwanamke mmoja jimbo la Nkasi, Aida, nimesahau jina la baba. Kwa hiyo Aida Khenani, unakuta kwamba kama kuna mazingaombwe fulani kwamba nchi nzima, ina maana alofanya siasa za uhakika ni huyo, ina maana alokubalika kwenye jimbo lake ni huyo. Wanawake wote hawakukubalika kwenye majimbo yao ni kutokana na ubovu wa tume huru ya uchaguzi. Sasa sisi BAWACHA tunamuomba Mama Samia kama anahitaji pale kwenye ile ngazi zake za kitaifa waweko wanawake wengi, ende akarekebishe tume huru ya uchaguzi, aende akaboreshe, akatupe tume huru ya uchaguzi ambayo mwanamke yoyote atakaposimama, iwe ni nafasi ya serikali za mitaa, vijiji, vitongoji, udiwani, ubunge, kokote atakakosimama mwanamke akipigania haki yake ya kwamba ashinde, basi ashinde na atangazwe, apewe haki yake. Asanteni kwa.